Kama zina mbaya mbona Mungu hankoseshi hao wanawake? Atakupa 10. Si unawataka mwenyewe? Atakupa 10 wakugande, mmoja yuko huku, mmoja yuko kule, mmoja yuko kule, uwe umezungukwa vile kama sisimizi walozongea mkate. Ina maana haja yako aje kuondoa, Mwenyezi Mungu aje kuondoa, akwambie tena basi punguza wanawake, akuinue piu, ujione kama ushainuliwa pale piu, wewe mwenyewe hutaki kutoka, akuinue kama ule tu wa krini, ujione ushaondoka mbele ya wanawake. Subutu, utakufa kwa ukimwi hapo hapo. Akuondoe ya Allah kabisa. Sisi wenyewe tujinasue katika maovu, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa nguvu, tutaweza kutoka katika yale maovu. Tutasikia kama ingelikuwa jambo hili baya, sipangetokezea radi. Maana kuna watu wajinga, maana ule ujinga ndio elimu yao. Anahoji kitu kama hichi kibaya, mbona Mungu hajaleta upepo mkali? Kama hichi kibaya, mbona Mungu hajaleta radi? Kama hichi kibaya, mbona toka enzi hizo nafanya sijafa? Kwani wewe unataka ufe vipi mpaka unyooke? Kufa imani jambo dogo, ukaelezwa mawaidha yasikuingie we, huko kufa kudogo, huko si kufa kudogo, bora wafe watu 100, lakini ikawa mmoja hajafa lakini kafa imani, bora watumia walokufa kuliko huyu mtu mmoja alokufa imani ikawa moyo wake tayari hausikii chochote, akawa mtu ngangari. Maana tuna hoja hata sijui za wapi. Ingelikuwa kibaya hichi Mungu asingekiumba. Unazungumza nini weye? Hujielewi maskini. Ingelikuwa jambo baya Mungu angeliumba. Kuna watu yani ule ujinga ndio elimu yao. Mbona mpaka nimefanya nimemaliza hakuna lolote? Na kila siku sijui manake hivi Mungu ataleta adhabu. Maana kuna watu wengine wanaambia bwana acha zinaa, anasema ameshawaramba sana, sina hata ukimwi. Eti ndo hoja yake hiyo. Hiyo ndo hoja unatuletea hoja namna hiyo. Kwani Mungu yeye bakora yake iko kwenye ukimwi tu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye majeshi mbinguni na ardhini. Anaweza akakupindua kwa ngiri tu. Ngiri tu. Hey, ukapiga kelele hata sikutie ukimwi, ngiri tu. Wakati mwingine akakupa maradhi tu ya kifusafusa tu, kila ukitia udhu umefusa. Ha, padogo hapo. Washakuja wageni pia mambo yanaharibika. Hujui hata ukae na nani. Mwisho mpaka mtaani maarufu naitwa mzee kifusafusa. Cheza na Mungu bwana. Fanya maskhara na Mungu bwana.